Na tunawashukuru.
Umekionaje performance ya Taifa Stars kwenye mchezo wa leo kufuzu?
Kwa kweli, yani ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza tumekosa magoli mengi, na hiyo inawezekana ikawa kwa sababu walicheza kwa tension, waka lack concentration. Jambo kubwa ni nzuri, lakini ngumu.
Hisia zilikuwa mchezo huu ukihitaji kufuzu.
Kwa kweli ilikuwa very frustrating, na ndio maana unaona jukwaa zima ilikuwa inasubiri tupossess mpira ndio waweze kushangilia.
Ni Msuva wana neno kwake mbili kule dhidi ya Ethiopia, na hii hapa anatoa matumaini kwa Watanzania kushiriki AFCON.
Sina tabia ya kupongeza mchezaji mmoja mmoja, mimi naipongeza timu yote, imecheza vizuri, wamefanya marking, kila aliyepewa nafasi ameonyesha tukashiriki vyema na kufanya maandalizi ya kutosha kuelekea kwenye fainali.
Na kocha wazawa wametufikisha hapa. Neno lako pengine, tunaelekea AFCON 2025 kule.
Wamefanya kazi nzuri kwa sababu kwanza walikuwa wachezaji na wana uzoefu mkubwa, wana viwango vinavyohitajika na CAF, na tuwapongeze kwa kazi nzuri iliyofanya.
Ndani nje, historia imekuwa nzuri sana, unazungumziaje?
Historia ni nzuri, na maana ya mpira ukishinda mzuri tu, mpira ukishashinda mzuri, haya mambo mengine yote tuyaache. Mimi ni washukuru Watanzania wote ambao walijitokeza kuja kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Hivi ndio tunavyotakiwa tuwe.
Asante.
Asanteni sana.